Kwako Bwana naona kisima cha uzima wangu moyoni Bwana, bubujika daima. Kwako Bwana naona kisima cha uzima wangu moyoni Bwana, bubujika daima. Kwako Bwana naona kisima cha uzima wangu moyoni Bwana, bubujika daima, bubujika daima,
Usikome kwenye maisha yetu. E Baba, mwangalie kiongozi wetu, usimwache, bubujika kwake siku zote, usimuache Mungu wetu, mtie nguvu katika hali anazopitia, bubujika.
Tunashukuru Mungu sana ambaye siku zote hutupa neema na hutupa nguvu na hutusaidia kutupa akili.
Ndio.
Kikawaida wanadamu akili hamna, lakini kwa sababu Mungu yupo atupaye akili, ndiye tunayemwabudu mpaka leo hii.
Mm.
Ingawaje kuna watu wanasema kitabu hiki ni historia za watu, ni kitabu ambacho hakifai kukitumia wala hakina kazi yoyote, ni hadithi za kizee.
Mm. Mm.
Mimi nakwambia kitabu hiki ndicho ambacho kimenipa akili mimi, kimempa akili dada hapa, kila mmoja kimempa akili kivyake.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Nazungumzia nini? Tunazungumzia kuhusu mfalme, kwamba mfalme yoyote akijitambua ana uwezo wa kuongoza kulingana na ametaka kuwa na wazo gani ama kufika eneo gani.
Ndiyo.
Ikiwa mwanamke amepewa uzito huu wa namna hii, ujue kwamba mwanamke anaweza kafanya mambo makubwa, lakini kwa sababu mwanaume hapa akisikia hivi atasema tu "Hao wanawake jinga, ubavu, hawataki kuongoza bwana, kwa sababu ni wajinga sana hawa, hawana msimamo, hawana hichi."
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu tu unakuta mtu amemzonga. Yaani wewe Haruna ukiwa na maamuzi yako unataka kufanya kitu fulani, anakuja mtu kwa sababu hataki ufanikiwe, anaanza kusema unajua mafuta fulani yanalipa, nipe hela nikakuchukulia.
Ndiyo.
Anaenda kukuchukulia feki ili uanguke, afu anakwambia hujui biashara.
Kweli kabisa.
Ndo ilivyo sasa, inaonekana mtu hawezi kuongoza, kumbe ni unayemzunguka unafanya nini, kwa sababu siku zote msaidizi ndiye ambaye anamfanya mfalme wake aheshimike.
Yeah.
Lakini kama mimi hapa kwa mfano, si unaniita mama, unaniita mama na watu wananiheshimu huko mtaani kwa sababu wewe umebadilika.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Lakini ungekuwa hujabadilika, wangekuwa wananiita mama ya ajabu ajabu ya uongo.
Isingekuwa, yani ingekuwa mama kama wamama wengine.
Ehe, lakini
Eh. Hata hivyo unakuta mtu unaogopa kumtambulisha mtoto au mama yako kwa sababu ya kazi na tabia alizonazo.
oho, utamtambulishaje mama yako kwamba ni mamangu huyu?
Kwa tunatambulisha kwamba huyu ni mamangu kwa sababu ya malezi.
Kwa Ndio.
Malezi ndiyo yanayosababisha mpaka mtu aitwe kwa heshima, na watu wanamheshimu mtu kwa kazi. Hatumheshimu mtu kwa sababu tu anatakiwa aheshimiwe. Kazi ndo zinamheshimisha mtu.
Ehe.
Na mzazi si mzazi tu labda mavazi, mzazi ni malezi kwa watoto.
Mm. Mm.
Mpaka unaitwa wewe ni mtoto wa fulani, ni vile ambavyo pengine we mtoto una tabia nzuri na mama yako amekufundisha vizuri au baba yako amekufundisha vizuri.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa mzazi ni kazi.
Mm.
Tunaposema Mungu, maana yake Mungu ametenda makuu kwenye maisha yetu.
Mm.
Ndio maana hatuionei haya Injili.
Ukisema shetani ni sawa na tabia za mtu anazomwakilisha shetani.
Mm. Ndiyo.
Tukisema Mungu ni tabia njema ambazo mtu anamwakilisha Mungu, na ndio maana mtu akimwokoa mtu katika janga tunasema Mungu ametenda, lakini mtu akichinja mtu Tunamwambia shetani
Yeah. Amwakilisha Mungu. Mm. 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 amefanya kazi.
Lakini tuko kwenye lengo la aina hii moja tunalolizungumzia ni Mithali 31:10. Hiyo inasemaje?
Mithali 31 Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
10.
Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani.
na kitani,
Hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara. Huleta chakula chake cha kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba Akalinunua.
Akalinunua.
Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Yaani ziangalie sifa hizo ni za mwanamke, sio mwanaume hapo.
Sifa za mwanamke, Ndiyo.
Sasa kama mwanamke atafanya mambo kama hayo, mwanaume anatakiwa afanye nini? Na ndio maana nimesema, yani sisi binadamu ni wale wale, ila tunachokosea ni kujitambua.
Kweli.
Ukishajitambua, yani kwa mfano kama mimi jana nilikuwa namlingishia sifa, alikuwa ametoka kukoboa mpunga, sasa wanaweka kwenye ndoo, nikasema mke mwema huyo sasa. Aliweka chakula ndo anakula saizi, mke mwema.
Mke mwema.
Mwanaume anakuwa asumbuki kwamba leo tutakula nini, tumeishiwa nini, kwa sababu tayari nilishajinunulia mimi nikajiwekea kwenye ghala yangu, tunakula taratibu, tunasonga maisha mbele.
Ndiyo.
Sasa kama mimi nimeweza kufanya vile, alafu siri na huyu na mme wangu tu, bado tuna watu ndani tunaishi nao, alafu bado kuna kanisa pia
tukiwemo na sisi.
Wote tunakuja kula mle ndani, tunashiriki chakula chetu mle, tunakula kwa sababu ya kichwa cha mtu huyu mmoja, Ehe, alafu mwanamke.
mmoja, alafu mwanamke.
Sasa inawezekana, inashindikanaje kufanya mambo makubwa katika nchi ama katika dunia? Na ndio maana nasema washauri ndio wanaofanya vibaya, kwa sababu wewe Alune huwezi ukanishauri vibaya mimi, na ndio maana nilipokuja kutaka chumba chochote cha biashara ulikuja na mimi ukaniambia, mama, kachumba kamekaa vizuri haka, hebu njoo tukachukue mama.
Kweli kabisa. Ndio.
Ukatoa na hela yako makusudi kabisa kwamba hebu njoo tuchangie hii mama, ili tuchukue biashara hapa tufanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu umeona kichwa kinafanya kazi,
Kazi. Sio mwanaume mwanamke mwema.
Sio mwanaume, Ukaona kichwa kinafanya kazi, ukasema ngoja tuchukue hiki chumba. Sasa ukiangalia, kwa nini watenda kazi wenyewe wa serikali wasimsaidie kiongozi wao aonekane anafanya kazi vizuri? Kwa sababu yeye yupo pale, hawezi kujimegua kote pande zote mbili,
Akaangalie huku afanye hiki hivi, lazima na wasaidizi ambao pia watatakiwa wamsaidie vizuri na sio kuvuruga vuruga mambo mpaka waseme mwanamke mwanamke. Kumbe washauri,
Kumbe ni washauri. Ndio maana unakuta hata humu kwenye majumba, kwa nini watu wanashindwa kudumu kwenye ndoa zao? Ni kwa sababu ya washauri.
Wanakuwa
Mumeenda kukaa kwenye kijiwe cha umbea, we mme wangu aniachia ghala la mboga, we sijui Ananiachia 2,000 itanitosha, sijui nini na nini.
Ananiachia 2,000.
Amuendelei kwa chochote hapo. Lakini wale washauri unaokaa nao karibu, unaangalia hawa washauri, je, wanataka nifanye, yani wanataka nifanye nini? Labda unakuta jambo lao wanataka kukufelisha. Mungu angetupa kuona macho, yaani kama mimi ningekuwa naangalia nchi nafanikiwa, watu wananipenda, kama wananipenda watu niwatendee wema watu.
Ndio.
Na Biblia inasema mfalme mwenye akili humpenda mtu mwenye haki anayesema kweli. Inasema katika Mithali, na katika Mithali hiyo 24 inasema wala usiwahusudu waovu na wala usiwe pamoja nao, usiwe karibu nao, maana midomo yao hunena ila.
Ndio. Ndiyo. Ndio.
Na mtu akiwaza mabaya, akiwa na tamaa na fedha na uwezo wa fedha, anaweza akakusonga vyovyote vile ili ufeli, alafu akae yeye. Mi nazungumza na sisi tunazungumza kama wanawake ambao tunataka mafanikio katika nchi, katika dunia, sio katika nchi tu, katika dunia, kuanzia kwenye maisha yetu wenyewe.
Ndio.
Na ndio maana tumekuwa mifano kwenye ndoa zetu wenyewe sisi hapa.
Ndio.
Nimekuwa mfano, dada amekuwa mfano hapa. Kwa sababu gani? Ya maisha yale ambayo. Salama baba, karibu. Kwa sababu ya tumeamua tunataka kuishije Inasemaje? Malizia hapo.
Hiyo 17. Kujifunga nguvu viunoni kama mshipi.
Ehe. Mwanamke ujifunga
Nguvu viunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku.
Kwa sababu ya maisha yake.
Taa yake haizimiki usiku.
Hadi usiku inang'aa.
Kwa maana mtu ukiwa na tabia nzuri, kumbe iwe gizani, mwangani, yenyewe inang'aa, haizimiki usiku popote. Hutia mikono yake katika kusokota. Na mikono yake huishika pia.
Huwakunjulia maskini mikono yake.
Naam,
Huwanyoshea.
Huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Ni mwanamke?
Ndiyo.
Sasa mimi nawaza dada, hawa wanaume ambao sasa wameshakuwa mashoga saizi. Yaani wameshakuwa mashoga. Na ninaposema mashoga sizungumzii watoto wa maskini. Sizungumzii wakina Kajamba nani wanasema. Yaani nazungumzia watu wanavaa suti, wanavaa tai, ni wakubwa, wako kwenye maeneo mengi, wanafanya mambo kama haya. Alafu hao ndo washauri. Wao unafikiri watakufaulisha?
Hawawezi, kwa sababu lazima wakuangushe.
Lazima wakuangushe.
Na watatafuta kila namna kana kwamba ushauri wake ni mzuri, alafu ukiangalia huku nje ya unapoteza, na watu wengi wanakuwa wanaona kabisa kwamba huyu mbona hiki kitu hafanyi vizuri, lakini wewe kwa sababu umejiweka ni mwanamke, umeshauriwa na mwanaume.
Basi unaanza kuteketea
kwamba Mungu aliwachagua wanaume.
Itakuwa iko hivyo hivyo. Sasa sifa hizo zote hizo ni za mwanamke.
Na ziko kwenye Biblia.
Ziko kwenye maandiko haya haya. Malizia.
Huwahofii Haofii theluji watu wa nyumbani mwake.
Haofii theluji. Anza 25.
Nianze 25. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa heshima.
Kwa hekima.
Kwa hekima. Na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Hapo wengi ndio tunafeli.
Na sheria ya wema i katika
ulimi wake. Yaani huwaza mema, huwaza mema.
Hawazi mabaya.
Hawazi mabaya. Na ukishaanza kumwazia mtu mwingine jambo jema, utawaza kumnufaisha.
Ndio.
Kwa sababu mimi naangalia vile nilivyokuwa naumia, kwa mfano niweke mfano wa ndoa yako wazi wazi.
Ndio.
Vile ulivyokuwa unaumiaga enzi zile zamani, ulivyokuwa unapata shida. Ulikuwa upati shida peke yako, mimi mwenyewe nilikuwa napata shida na najua mnakumbuka.
Nakumbuka.
Nilikuwa nashindwa hata kula.
Na ikifika wakati mwingine mama, natakiwa nije nitoe ushuhuda wa ndoa yangu.
Ni sahihi
kabisa. Ukiwepo na nithibitisha, kwa sababu watu wanaposema habari za ndoa au kinipoint kama mimi nasema hamna, wote tuko vizuri, muongo. Hapana. Na mtu kukusemea kwamba ndoa hii ilikuwa hivi
mbaya, inakuwa ni uongo.
Ukizungumza unasema ya pengine anataka jinani tu vya uongo, kumbe hapana. Tulikotoka ni mbali, na mtu ndiye aliyefanya mpaka uonekane kwenye njia
Ni Mungu. Ni Mungu, sio mtu.
Kwa lazima siku moja nadhani tukipata muda ni kuliweka tu wazi, pengine mmoja ambaye ana mateso anaweza kupata hekima na kitu chochote kati ya yale ambayo utayaongea.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Isibaki tu kuzungumzia kwamba huyu alikuwa na ndoa mbaya, huyu sijui ilikuwaje, alikuwa anajisikia vibaya. Tutapata tu kipindi tuzungumze kwamba nimetokea wapi na umenisaidiaje saidiaje. Kwanza sio sifa nzuri kwamba mtu unampamba, tutakuwa hatuna maana ya wokovu.
Kwanza mimi nataka kupambika. Yaani
kwamba huyu ni mamangu, tunaita mama kwa kazi aliyotenda.
Kwanza mimi hata jina mama hata mama mchungaji kwanza silitaki. Yaani sipendi hata mimi naitwa Salome Mwampeta. Yeah. Kwa sababu maisha yangu ndo atakayonitambulisha naishije. Lakini kwamba nianze kulazimisha mama mchungaji kwa jina naitwa mama mchungaji Salome. Mimi naitwa Salome Mwampeta. Kwa hiyo kila mtu atajitambulisha kwa jina lako. Mimi sitangulii ile kiki, sitaki. Anasema kwamba hii hapa binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa nini atasifiwa? Kwa sababu sheria ya wema iko katika kinywa chake. Kwanza atakuwa anawaza kwa niaba ya wengi, atakuwa hawazi kwa niaba ya mmoja tu, hawazi kwa ajili ya maisha yake tu. Na ndio maana unakuta mimi lazima niwaze mwingine hivi itakuwaje. Unamwona mtu amekuja anatia huruma, lazima uwaze kwamba ngoja basi nimpe basi kakitenge akashone, ngoja nifanyaje, nimpe akili ya kimaisha, sio kakitenge tu, nimfundishe biashara. Ndivyo ambavyo tungeweza kuendelea, lakini kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, haya mambo sisi wengine tumejifunza kutoka kwa baba yetu Mbarikiwa, ndo aliyetufundisha, na alipotufundisha tukasimama, basi tukajikuta tuna uwezo wa kujitegemea vizuri kabisa bila majuto ndani. Vile vingine vya zamani vilikuwa vinakuwa na majuto, lakini hivi havina majuto hata kidogo.
Kabisa.
Siku zote tunafanya kazi zetu za mikono, basi tunapata kahela ka kutosha kula. Na ukisema hivi wanakuvizia usiku na mchana kwamba ngoja tukuondoe kwa sababu unaongea sana. Mi nasema washauri wowote mnaoweza mkamshauri mfalme, mshaurini vizuri ili apendwe na watu, na wala msidanganye kwanza kumshauri vibaya ili aonekane hajui kuongoza, kumbe ushauri wewe unaye ndio unaoharibu. Kwa hiyo unayekaa karibu unashauri nini? Na wewe jiogope, kwa sababu utatoa hesabu kwa Mungu. Unashauri vibaya ili ukae wewe, alafu ukishakaa wewe utatupeleka wapi? Kwa hiyo jiangalieni. Tunachotaka sisi ni mabadiliko ya jumla. Unaweza ukabadilisha leo huyu, ukabadilisha kesho huyu, akaja na ya kwake na ya kwake na ya kwake, lakini angekuweko mtu mmoja mwenye kufikiri kubadili mfumo wa watu wote, tungependa tu maisha yetu yangekuwa vizuri na kila mtu angefurahia nchi yake ama angefurahia kuwepo duniani. Basi Daruni, mimi nashukuru kwa kunisalimia.
Mungu akubariki sana.
Haya.